Gilly Bonny Online TV.
Habari. Lakini kwa kweli sitajisikia amani kusoma pasina ya kueleza ya kwamba tunafuatilia kwa ukaribu sana mwenendo wa uchaguzi kule Zanzibar kwa maana ya siasa zake, na tungependa kuujulisha umma ya kwamba Chama cha Mapinduzi tuko vizuri mno, kwa maana ya wana CCM kule, wananchi wa kawaida kule ambao wanatuelewa vizuri mno, lakini wameupokea vizuri zaidi uteuzi wa ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye mpaka sasa hivi tumesema usikimbie. Sasa hivi anapiga jaramba, kwa maana ya Kiingereza anasema anafanya trotting, kujiweka sawa sawa. Na sisi tunajua yule ni kijana, tena kijana ambaye kwenye uongozi bado yani nguvu zake Wazanzibari watazitumia kwa manufaa ya Wazanzibari kwa muda huu ambao Wazanzibari wanatupatia dhamana. Lakini tunajua tunao mahasimu wetu, watu ambao kwa kweli wengine hawatutakii mema, na leo sikutaka kumsema yoyote na sitafanya hivyo, na hasa katika nyumba hii ya Chama cha Mapinduzi yenye heshima kubwa. Lakini tunatoa rai moja tu: mzee yule aache kutaja majina ya viongozi wetu, aache. Na leo nimepewa heshima kubwa nisiwe mwenyewe, nimeambatana hapa na wajumbe wenzangu wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa kutoka bara na Zanzibar, ili haya ambayo ninawaeleza ifahamike ya kwamba ndiyo msimamo wa chama chetu cha Mapinduzi bara na Zanzibar. Aache. Unajua sisi Chama cha Mapinduzi kazi kubwa tumeipiga, na tunatambua itakuwa ngumu sana kwa vyama vingine kupiga siasa ya kueleweka kwenye uchaguzi huu, kwa sababu hoja ya kuuza haipo. Basi wajipange, lakini si kutengeneza hoja za kubumba bumba zisizo na mashiko. Nimehuzunika sana, mzee yule ni mzee kwa sababu anasema neno ya uongo kabisa, uongo wa hadharani. Sina hakika anajaribu kutafuta namna tushitaki kuchafuliwa ili apate kiki. Vijana wanasema kiki kwenye uchaguzi, kwa sababu hakuna namna nyingine utapata attention ya watu isipokuwa utengeneze tukio hivi alafu utake kuchukuliwa hatua, utengeneze umaarufu. Sisi hatutafanya hivyo, lakini tunamuonya tu afanye siasa yake. Mambo ya CCM yanatuhusu wana CCM. Ziko kauli tumeshazifunga kwenye Chama cha Mapinduzi, hatuna mjadala nazo, zilishakwisha. Atuache. Ni vizuri akatafakari kufanya kazi ambazo kwa kweli zitakuwa zina tija zaidi. Hata kwenye CCM kipindi hiki tumeweka balance nzuri, vijana wengi zaidi, kwa sababu wapiga kura ni vijana wengi zaidi, na wazee tunawapenda sana, lakini pia tukasema kwa mkiki huu tunakwenda nao katika miaka mitano ya kutekeleza ilani kubwa mara tatu ya zaidi ya mwaka 2015, baadhi yetu ambao umri umesonga sana mtusaidie kutushauri, lakini ukiona mtu amekomalia pale pale yupo, basi ni vizuri pia kumuonesha kwa mara nyingine ya kwamba tunamaanisha kustaafisha watu. Mimi tumekwenda kule Pemba, pahala mzee yule anatoka kunaitwa Mtambwe Daya, hajawahi kujenga hata mnara, unanielewa vizuri, mnara wa mita 1 hajawahi. Lakini pale Mtambwe Daya kimejengwa chuo cha amali, huku tunaita chuo cha ufundi stadi, chuo cha amali, na pale wanafunzi watasoma. Kuna shule pale ya bweni, yani chuo cha kule bweni wanasema dahalia. Dahalia. Kwa pale kuna dahalia, ziko dahalia za kutosha, watoto zaidi ya 200 watakaa pale wafundishwe ufundi makenika, ufundi magari, ufundi wa vyombo vya moto, ufundi wa injini za boti, ufundi seremala, kilimo, na namna mambo hayo yote pale Mtambwe Daya. Huyu ameshika nafasi ya uandamizi kwenye serikali, hakufanya chochote. Huyu ameshika nafasi ya uandamizi kwenye serikali, hakufanya chochote. Hasa anataka kutupotezea muda hapa saizi, anasema mgombea wetu. Acha bwana, mimi huwa sina taratibu ya kusema wazee. Sasa acha, hii ni mara ya mwisho. Tashughulika na wewe katika namna ambayo inaweza kuleta habari nyingine.
Acha kabisa, tufanye siasa za kistaarabu. Na sisi tumezindua kampeni juzi vizuri kabisa. Hatutaki kusema watu, tunasema hoja, tunaziwekea sababu na tunaeleza tunachotaka kukipeleka kwa Watanzania katika miaka 5 ambayo tumepewa heshima kubwa sana hii iliyopita, lakini tunarudi kwa unyenyekevu na tukitazama Watanzania wanatuelewa sana. Kazi kubwa imefanyika kule Zanzibar. Hivyo hawa ninaowaleta kwenu leo ndio timu ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi inayokwenda kubadilisha na kufanya mageuzi makubwa ya ustawi na maendeleo ya watu kule Zanzibar, kwa maana ya Unguja na Pemba.
Kila mmoja akapige kura ili mwaka huu tutoe fundisho kwa wale wapinga maendeleo ya Tanzania, ili mwaka huu likawe fundisho kwao, ili mwaka huu likawe fundisho kwa wale wanaotumika, ili mwaka huu likawe fundisho kwa wale wanaopinga juhudi nzuri za maendeleo ya Watanzania. Mwaka huu likawe fundisho kwa wale ambao hawataki amani ya Watanzania. Ninawashukuru sana. Labda na mimi niulize kama alivyokuwa akiuliza wanamuziki, wangapi watanipa kura jamani? Hebu tunyoshe kabisa mikono hivi tuone.
Ni yeye JPM.
CCM, CCM oye! Tanzania oye! Na ndiyo maana nimesimama hapa ndugu zangu kuwaombea kura madiwani wote wa Tanzania, kuwaombea kura madiwani wote wa Tanzania wale wa CCM, kuwaombea kura wote wanaowania ubunge wa CCM, lakini pia kujiombea kura mimi mwenyewe. Kwa mikono hii nina matumaini makubwa kwamba ushindi wa mwaka huu utakuwa mshindi mkubwa sana, utakuwa ushindi wa kishindo. Tanzania oye! Na ndiyo maana nimesimama hapa kuwaomba kura wa Tanzania wote. Wana CCM ninawaomba kura, wana Chadema ninawaomba kura, wana ACT ninawaomba kura, wana CUF ninawaomba kura, wana NCCR Mageuzi nawaomba kura, wana TLP ninawaomba kura, wana UDP ninawaomba kura, wana Tadea nawaomba kura, na hata wale ambao hawana chama. Tanzania oye!
Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au ndugu yake na lockdown, hayupo Tanzania.
Tanzania oye! Baada ya kusema haya ndugu zangu, baada ya kusema haya ndugu zangu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.